Kwenye mitaa yote zaidi ya 200 ya jiji la Dar es Salaam inayotekeleza urasimishaji, tunaenda kutengeneza vijana. Na mimi nimesema siwezi kuwa mchoyo wa fadhila na kila siku kuanzisha mambo mapya. Kama wenzetu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, wanavyokuwa na BBT ya kilimo, wenzetu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanavyokuwa na BBT ya uvuvi, Building Better Tomorrow, na sisi hatujabaki nyuma, tunakuja na BBT ya ardhi. Kwenye BBT ya ardhi tunaenda kuajiri vijana wa mkataba mmoja mmoja kwenye kila mtaa katika mitaa ambayo tunaenda kufanya urasimishaji. Sasa nimeshatoa maelekezo kwenye viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake wa ardhi na hata viongozi wengine wa serikali. Natoa maelekezo hapa katibu mkuu, tuhakikishe tunapata vijana wazuri na waadilifu ambao wamesoma taaluma ya ardhi na wako huko mitaani kwa sasa hawana ajira, ili wapate advantage ya hii miezi mitatu ambao watafanya swala la kukwamua urasimishaji. Lakini baada ya kazi hii huko tunakokwenda, ambao tutasema baadaye na mifumo tunaenda kuizindua, ndio watakuwa mawakala wetu wa ardhi wa kusaidia sasa miamala ya ardhi inayofanyika kwenye maeneo yetu ifanyike miamala ambayo inaendana na sheria zetu tunazosimamia. Na kwa kuwa tutaenda kwenye mifumo, mawakala hao watakuwa kama mawakala wengine unaowajua. Hakuna mwananchi atawalipa hata shilingi moja. Mfumo wenyewe utatambua miamala yao na mifumo yenyewe itajua jinsi gani wizara inaweza kuwalipa kwa kazi ambazo wamefanya. Kwa huduma kwa yule mwananchi ambaye alinunua ardhi milioni 27 na akalipa mwenyekiti wa mtaa shilingi milioni 2.7 na dalali akamlipa shilingi milioni 3, kazi zote hizo zitakuwa zimekamilika kwa ile milioni 27 ya awali ambayo ndio gharama ya manunuzi. Kama kuna gharama za uandaji wa hati, gharama nyingine za serikali, atazilipa mwananchi mwenyewe kwenye mfumo kupitia simu yake ya mkononi, na yule wakala anachokifanya ni kumsaidia zile transactions za kitaalamu ambazo angezifuata kwenye ofisi ya ardhi ya wilaya. Na miamala ikikamilika, wakala ataenda kwake, mwananchi ataenda kwake, na hakuna malipo yatapitisha kwenye mikono ya watu. Malipo yote yatakuwa kielektroniki na yatafanywa na wananchi wenyewe kupitia simu zao za mikononi.